Kweli kweli nini ndafaulu pale pale Oserian, kwa sababu sikutaka mahali ambapo nenda nikae tena nipotelee.
Kwenye defense na
Na mimi nikafunga na tukatoka na ushindi kwenye tournament. Pia tulikuwa tujai shinda kwenye tournament ya AFCON proper.
kwa sababu kocha
Watu wengine wanaona ni rahisi lakini si rahisi. Kumbe tafadhali ukiwa mchezaji wewe ukishamaliza mazoezi umemaliza, wewe una race ukijua, lakini kocha mazoezi yakiisha ndio inaanza sasa kwako. Mi kwa majina mwanzo, shukrani Shadi. Kwa majina mimi naitwa John Baraza, ni kwa mchezaji, kuna wimbo inasemanga waliovuma.
Na ndio hata show ni waliovuma.
Kwa hivyo mchezaji aliyovuma. Alafu kwa sasa hivi mimi ni kocha pale Equity FC.
John Baraza anatokea wapi?
Okay, mimi nasema ni mwenyeji wa town mbalimbali. Mimi ni mwenyeji wa Gilgil Town. Sasa hivi nasema mimi ni mwenyeji wa Nairobi na pia mimi ni mwenyeji wa Kitale. Kwa hivyo nyumbani kwetu ni Kitale na pia mimi ni mwenyeji wa Nakuru. Kwa hivyo nyumbani kwetu ni Kitale, huko ndo mimi nimezaliwa. Lakini nimesomea Gilgil shule moja inaitwa Gilgil Township. Kwa hivyo naweza sema asante kujua mambo ya mpira na sana sana ni pale Gilgil, kwa sababu pia mzee wangu alikuwa pale akifanya na shirika la Kenya Post and Telecommunication.
So from there sasa shule ya msingi, shule ya upili ukaingia wapi?
Okay, shule ya pili nikakuja nikaenda Kakamega. Kuna shule ambayo inaitwa St. Charles Lwanga, ni shule ya kimishonari. Kwa hivyo pia kidogo niwe brother kwenye kanisa la Catholic, inaitwa kanisa yangu pia. Kwa hivyo nimesomea shule ya pili kule St. Charles Lwanga Mukumu.
So from there taaluma yako ya football sasa imeng'oa wapi? Maanake unajua kama ni Kakamega, wengi wangetarajia labda Kakamega High School, Musingu, hizo ndo shule za ball, lakini wewe ulikuwa shule ya missionary
Yeah, nikiwa unajua kawaida zingine family huwa zina kama zinapeana mwelekeo fulani ndani ya maisha ya mtu. Kwa hivyo familia yangu, mzee alikuwa ni mtu wa kanisa, mama ni mtu wa kanisa na wamekuwa ndani ya Catholic. Sasa walifeel tu kijana wao wanaona kulingana kivyao wakimlea vizuri lazima ashike kanisa na pia ya kikanisa hivi. Ndio maana nilipelekwa kule St. Charles. Na nasema ilichangia, kwa hiyo ilichangia kuniweka mimi mahali pazuri, labda kuepuka na mambo nyingi, kwa sababu mara nyingi ilikuwa mbali na masomo. Kuna hizi misa Catholic nini yao inaitwa misa, kuna ile ya asubuhi, kuna ile ya jioni. Sasa unaona mambo nyingi inakuwa ina revolve around masomo na mambo na kanisa. Lakini pia kulikuwa na timu ya shule, na timu ya shule kwa sababu hata nikiingia kule form 1 kwa ajili ya kipawa changu niliweza kuwa nikaanza kuwa captain wa shule na bado nimeingia form 1, kwa sababu unajua ukiwa na talent nzuri mambo mengine yanakuwa rahisi. Kwa hivyo niliweza kupata nafasi kwa ajili ya uchezaji wangu. Kwa hivyo naweza sema kishule na yale mazingira ya shule nyingine, kwa sababu tulikuwa tunacheza nazo kwenye mashindano. Hata kama shule yetu haikuwa inasonga, lakini saa zingine shule nyingine ilikuwa inanichukua, kuta labda mwaka fulani unakuta kuna shule ilikuwa inatoka Busia, jina nimeisahau, lakini walinichukua niwachezee hizo ma game za shule.
ukaforge.
Lakini kwa shule fulani, lakini wacheze kwa vile wameomba shule, wanasema kama mja qualify na huyu kijana anaweza tusaidia, si atusaidie. Kwa hivyo unaenda unacheza, lakini bado unarudi kwenye shule yako. Na pia kuna zile matimu za zile wanasema zile ambazo zina surround shule pale Mukumu. Kulikuwa na mashule matimu zile ndogo ndogo, sijui wakati huo zinaitwa Leeds, sijui zaitwa nini, Khayega Leeds nini.
Khayega League
Sasa ukiwa kijana wa shule ukienda pale, wewe unaridhika vile ukitoka umetoka na wamekupa kama 100 umenunua mkate na sukari. Kwa shule mkate na sukari ilikuwa ndio kila kitu. Ukifika wewe uko sawa, uko sawa.
ndio everything. Daka Blue Band.
Na kabla bado uko sawa, hutaki mambo nyingi, unaenjoy. Lakini weekend unakuta unaenda unacheza. Kwa hivyo hiyo ni kitu ilichangia. Na nilipomaliza mambo na shule, kwa sababu kidogo nikaenda nyumbani, lakini mzee akasema hebu kuja, kwa sababu kulikuwa na timu pia ya Posta pale Gilgil. Sasa kuna timu pia ilikuwa imeanza. Hata kama nilikuwa siwezi participate wakati huo kwenye ligi yao, lakini ile kwenda tu ukiwa saa zingine unaona vile wanafanya mazoezi, saa zingine wanakupa dakika kidogo, unakuta tu unazidi kuwa na hamu ya kuendelea kucheza mpira. Kwa hivyo ni naweza sema hamu yangu imekuwa pia na mzee wangu pia alikuwa anacheza kandanda, na pia ni kitu ilichangia kuchukulia kandanda kwa msukumo zaidi.
So from there Oserian uliingiaje? Manake hapo sasa ndio nafikiri the world knew you. Ama kabla Oserian kuna timu ambayo ulicheza kidogo?
Yeah. By the way, kabla sijatoka Gilgil, Nilikuwa hiyo Gilgil baada ya mwaka mmoja kutoka shule nilikuwa naangalia tu, lakini mwaka iliyofuatia, mwaka ya pili mbali na shule sasa, ile timu pia ile ya mzee ikaanza wakanichukua. Na nilikuwa na performance nzuri sana, nilikuwa na performance nzuri kwa sababu mimi nasema kuanzia hapo nikaanza kupenda kufunga, kwa sababu wakati ile ukifunga hata kama ni town ndogo, hata kama ni town ndogo, lakini unakuta jina lako wanakujua. Sasa ile town ya Gilgil nikaanza kuwa kama mtu ambaye pia najulikana kwa ajili ya mtu mashuhuri wa ni king wa town ndogo.
Mtu mashuhuri.
Boli la ilifanya kwa kusema kweli mambo yangu ikawa rahisi pale Gilgil, kwa sababu nilipocheza wakati huo ilikuwa ligi ya mkoani tu kule Gilgil, labda tukicheza paka Naivasha, Narok, Nakuru, Molo, Nyahururu, hiyo ndio ilikuwa ligi yetu inafikia. Lakini iliweza kuwa na jina nzuri na ile timu ya kabla hata nikuje Oserian, kuna timu inajiita Kimbo ilikuwa hapa Nairobi. Kimbo ilikuwa nadhani 98 hapo 99. Kimbo kulikuwa na huyu coach Bobo Gola. Sijui walijua juaje, lakini walikuja wakanichukua kule Gilgil. Nikuje nichezee nikuje nichezee nini?
Sifa zilikuwa zishaenda.
Kimbo. Kwa sababu Kimbo ilikuwa na participate kwenye NSL wakati huo, wanataka wapande kwenye Premier League. Kwa hivyo nakuta nikawaambia, ai, lakini Nairobi unajua kuna wakati ukiwa umezoea kule nje nje ama vijiji vijiji, unaona Nairobi mambo ni, unaona Nairobi ndakaje?
Ni ngumu sana.
Nairobi mambo ya ngeta nini, unaweza pigwa ngeta, una uoga nyingi. Nikasema hapana, sitaweza kuja. Lakini akasema hapana, hata kama huwezi kaa siku zote, wewe kujanga basi Alhamisi ama Ijumaa. Unaona wewe kama niamini, wewe bora ucheze Jumamosi, wewe kuja tu Ijumaa.
So ukuje Thursday, Friday, upige weekend, urudi Gilgil.
Game, Sasa nilipokuja nikafanya mazoezi na Kimbo, walikuwa wanafanya hapa Pumwani hapa Ngara, technical hapo hivyo.
Technical hapo.
Sasa nilipofanya mazoezi, wachezaji pia wakaanza kunipenda sana. Wakaambia coach kama Baraza naona ni mtu mpoa anaweza tusaidia coach. Huyu kijana usimwache. Sasa coach naona tu coach ana morale, anambia, Bare, wewe hata ukishacheza ukienda mimi sina shida. Lakini kwa vile walikuwa wananipa hela kidogo, unakuta kwa weekend unapewa hela, unapewa wanakuambia hii 500 ni transport yako na kuna 500 nyingine hapo wewe kaa nayo. Wewe wakati huo unafeel uko sawa kwa vile hii weekend niko sure kwa vile timu inacheza vizuri na 1000 narudi Gilgil. Sasa bado Gilgil kwa vile nilikuwa na ile kwenye ile kampuni ya mzee kulikuwa na kibarua ambacho tulikuwa tumepewa. Sasa unajua wakati huo una feel pia posta wanaweza niandika kazi ni nisipotee, bado nashika mambo mbili unasema hapana mimi bado nakaa Gilgil, lakini unaangalia mambo ya kama unaweza pata kazi na posta ile ya permanent, kwa sababu wakati watu walikuwa wanatambua mambo na permanent jobs kwenye hizi ma corporate watu, na posta ilikuwa kampuni moja nzuri sana wakati ile. Sasa nikasema acha niwe nifanye venye coach amesema, nacheza narudi, nacheza narudi. Tukaweza ipandisha Kimbo ikapanda. Sasa ilipopanda nikaona siwezi endelea kubaki nini Nairobi kwa sababu nini, kuna ama jamaa wa Naivasha pia wanatafuta. Sasa ndio sera nilitokea hapo. Ilitokea hapo kwa ajili ya performance yangu ya Kimbo.
Oserian first.
Kimbo ilipopanda na magoli zangu hata zianza kwa saa hizi, zilianza wakati hiyo.
Record goals.
Nikiwa Kimbo niliweza kufunga bao nyingi sana. Ni vile tu bahati mbaya Kenya yetu labda tunanga ma record, lakini mimi na wakati hiyo record yangu nilikuwa na bao 35 goals kwenye NSL ya Kimbo, timu ya Kimbo tukipanda. Kwa hivyo jina ilikuwa nzuri. Naivasha kuja hata ilikuwa ajabu kwa sababu ilikuwa tu hata kama ma TV hazionyeshi game, lakini ile gazeti moja mbili zinaandika jina inajulikana, lakini wajui mwenyewe ni nani, lakini wanajua jina Baraza.
Unasikia poa.
Sasa mtu akionyeshwa anasema ah, wewe ni Baraza. Sasa nikapata offers zilikuwa nyingi, lakini nikaweza kwenda Naivasha kwa vile nilifeel ni town ambayo bado naijua, karibu na Gilgil. Watu bado Naivasha pia wananitambua kwa ajili ya mchezo. Kwa hivyo ndio maana nijiunga na Oserian. Na kwa hivyo Oserian ni timu pia imenijenga.
Hali ilikuwaje Oserian? Maanake pale ilikuwa mastar. Oserian ilikuja ikawa kama Man City. Imechukua mastar wote wa Kenya.
Ya, kusema kweli pale Oserian kulikuwa na watu ambao wanaelewa mpira. Kuanzia kwa kocha, tulikuwa na coach ambaye ni jina kubwa Twahir Muhiddin, na kulikuwa na coach mdogo wake anaitwa Edward Manoa, saizi amekuwa pale amepandisha Vihiga, nadhani yuko Migori sasa, Migori Youth. Na kulikuwa pia na mchezaji wa zamani kwenye hiyo team ambaye alikuwa team manager, lakini anafanya kwenye kampuni alikuwa anaitwa Kiamas kama team manager wa ile team. Sasa ni watu ambao walikuwa wanaelewa mpira na Twahir na ujuzi wake wa siku nyingi alikuwa anaelewa ni wachezaji aina gani angetaka awe na timu yake. Kwa hivyo hata mimi nilifika pale siku ya kwanza, Kwanza nilishtuka kwa sababu nilikuwa mambo sijazoea mambo ya watu wachezaji kutangaza tangaza kwa TV. Sasa nimefika pale na wapata wale wachezaji ambao na sasa tunasikia majina zinavuma kwa TV. Sasa mimi mwenyewe kwanza nikaa kwa stand pale nikiangalia mazoezi, nikajiuliza hapa kama ni mahali nafaa kweli kwa sababu naona mazoezi peke yake unaona hapana, si mchezo, utacheza wapi? Lakini kitu ya kustajabisha nilikimbia kiasi nikarudi Gilgil, nikakaa nikasema ni kweli kweli nini nitafaulu pale pale Oserian, kwa sababu sikutaka mahali ambapo naenda nikae tena nipotelee, na nilifeel ni wakati wangu wa kucheza. Sasa hata nilipokimbia kutoka Oserian wakati huo kwa amenichukua, niliporudi Gilgil tena timu moja ilikuwa ya Maua pia inajiita Sulmac. Ilikuwa hapo karibu tu. Ule kocha wao pia amekuja kanitafuta. Wale zao walikuwa kwa haraka haraka, walikuwa wamenisikia uvumi nimeenda pale Naivasha. Kuja kanitafuta wakanipa hadi kazi, wameniandika kama karani wa shamba nini pale wa maua. Sasa mimi pia yo ni kama siku mbili nimekaa pale. Karani, ndaweza hii mambo tena ya kuwa karani kienda kwa uwanja kweli, na hii timu tena si ya juu, ni timu ambayo ilikuwa chini. Kumbuka naacha Nairobi Kimbo, timu ambayo ilikuwa inapanda. Sasa nikitoka nikienda Naivasha, nilikuwa najua timu ambayo inacheza KPL, nini KPL wakati huo. Lakini sasa Sulmac tena ni timu ambayo ingali chini. Sasa wamenipa kazi, na unajua kazi wakati huo watu wanaangalia kazi, lakini kaona hapana. Hii hela, pia na ile kuandika ukiangalia kazi ya maua na nini, kaona kazi ya maua pia ni ngumu kwa sababu kuna hata kama wamenipa ukarani, lakini una hiyo kazi yenyewe unaona tu hapa kila siku ni unatiki, ni kama register unatiki watu, hiyo ndio kazi kwa wamenipa. Lakini kwangu nikafeel bado sijatosheka. Sasa katika hiyo harakati sijui mambo ya ball utembea, unajua kila mtu akwazange na watu wake. Washaambiwa Naivasha, tumemwona Baraza pale Sulmac. Siku hiyo jioni tena washanichukua tena nimerudishwa Oserian.
Oserian.
Sasa kurudi Oserian ni jinsi nilipokelewa. Sasa kitu ya pili kwa jinsi nimepokelewa. Mara ya kwanza ilikuwa nimekaishwa pale kwa sani ngoja. Lakini mara ya pili jinsi nilipokelewa, na kuna mzungu fulani alikuwa anaitwa Tom Fraser. Yeye ndio alikuwa kama anasimamia upande wa sport na nini. Jinsi alinipokea na vile alikuwa alinikaribisha. Ai, nikaona hapana, hapa sasa pana stahili. Alipokea vizuri, kila kitu kiongea na kubali nini. Nikaona hapana, acha nianze na mambo na Oserian. Na Oserian kusema kweli maisha ya mpira ilinipenda. Oserian ni timu moja naweza sema ilinijenga, kwa sababu ilifanya nikajulikana sana hiyo area na unajua Oserian ina wafanyakazi wengi, wafanyakazi zaidi ya 8,000 wakati hiyo. Ni kampuni ambayo ilikuwa kampuni nzuri, kampuni ina mambo yake yanaenda vizuri.
Ball hapo ulicheza miaka mingapi na ulishinda titles ngapi?
Oserian nilicheza kama miaka, kwa vile ilikuwa tu miaka kama 3, na mwaka wa 3 ndio timu kama ilikuwa inavunjwa tena. Kwa ajili walifika mahali wakasema labda timu inachukua, wanakati zile cost kwenye kampuni, na walifeel wangeanza na labda na timu, kitu ambao walifanya wana regret mpaka wa sasa, kwa sababu wana feel haikuwa decision poa. Lakini nilikuwa Oserian ni mwaka 2.5, kwa vile mwaka wa 3 timu ilivunjwa. Lakini kwa hizo miaka zote zikifuatana tunachukua ligi ya Kenya. Tulichukua mwaka wa kwanza nikiingia, mwaka wa pili tulikuwa tumechukua ligi, hata mwaka wa 3 tulikuwa tunachukua, ndio ikatizwa, jamaa fulani wakajitokeza wakaibadilisha jina kama AC Nakuru. Tukienda AC Nakuru kwa naongoza ligi, hata jina kama ilibadilisha, lakini kwa naongoza ligi. Lakini mimi kivyangu naweza sema wakati hiyo hasa Oserian ndio ilinijenga, kwa sababu hiyo ndio mara ya kwanza pia nilikuwa pale. Msimu wangu wa pili pale nilikuwa top scorer wa ligi yetu ya Kenya, ilikuwa 2002 nadhani.
How does it feel kubeba ligi
Ni kitu mimi kama player naweza sema ni kitu poa sana kwenye ukiwa mchezaji.
as a player?
Kwa sababu siku zote ukiwa mchezaji unataka uwe na kumbukumbu nzuri na kitu kama kushinda ligi tu ndio unaweza kukumbukwa saa zingine nayo watu wakasema wenyewe huyu alikuwa mchezaji kwa vile uliweza shinda kitu fulani. Lakini bure huna evidence nyingine ya kusema ulikuwa utasifia nani ulikuwa mchezaji matata na mkushinda kitu. Lakini kama ulishinda ligi unaweza sema mimi nilikuwa mchezaji matata, kwa sababu kuna memory zako ukiambia mtu anaona kama alishinda ligi hao watu walikuwa wanastahili.
Harambee Stars umechaguliwa mara ya kwanza wapi?
Mara kwanza kuchukuliwa Harambee nikiwa pale pale Naivasha, na niliweza itwa na kuna wakati ile kuita mara ya kwanza kulikuwa na huyu mzee wetu Sianga, alikuwa na makocha kadhaa. Makocha walikuwa wametajwa makocha kadhaa. Nakumbuka tulipoitwa Kasarani, ile kuja tu nini Harambee kwanza peke yake umefurahia kuliko vitu zote. Unaona hata mimi nilipata chance ya kucheza Harambee. Kwa hivyo tuliitwa pale, lakini Na within wiki 2 timu ilikuwa inasafiri kwenda Morocco. Sasa hata umeitwa umetrain wiki moja, competition si mchezo. Hii Friday yenyewe mshapewa tena fare mrudi. Hujafaulu kwenye kikosi kwenda, lakini ile
Wachezaji wale walikuwa wanoma Harambee Stars, mastriker walikuwa kina nani sasa hiyo?
wakati hiyo timu bado ilikuwa na mastriker naweza sema wa kisasa, kwa sababu mimi nikikuja kuitwa kwangu nilipata kuna huyu kina Michael Okoth bado alikuwa pale, kuna Amoris Sunguti bado alikuwa pale, kuna ile group ya kina Max Rengo, as much as tulikuwa wakati level moja, lakini hao walikuwa wamenitangulia kwenye Premier League kwa sababu bado walikuwa pale na majina zao zilikuwa si mchezo. Kuna group ya watu wachezaji wengi walikuwa wanaitwa, unajua zingine walikuwa wanaita kikosi ya watu wengi, unakuta wakina kwanza kuna rafiki yako mmoja kina Swaka, hata kama wako wamefaulu, lakini bado walikuwa pale kwenye list ya kutafuta aone kama atapata kubaki kwenye nafasi.
Kilo
Hii group ya kina Ngambani walikuwa pale. Kulikuwa na mastraka wengi, wakina Sami Simiyu walikuwa pale. Kulikuwa na mastraka wengi wengine labda naweza kuwa tumesahau majina.
Patrick Oyengo.
Oyengo pia alikuwa pale. Kwanza kukimbia kimbia Oyengo kwa mchezaji mzuri sana, sprinter matata.
Sasa national team, kwa hivyo mkiitwa kuna strikers karibu 7. Wanatafuta watatu ama wanne.
Wanatafuta watatu ama zingine hata watatu ama wanne, kwa sababu na mimi nimeitwa mara ya kwanza.
Na umeitwa mara ya kwanza sasa hivi.
Mimi mwenyewe kwanza nimefurahia mazingira, hata sijajua kama competition. Nimefurahia kueleza zingine, kusema kweli, ukiitwa mara ya kwanza kuna kitu mtu furahia. Hiyo si uongo, mtu furahia, unafurahia, kumbe inaweza onekana pia kwenye kuna ka feeling.
Kuna ka feeling.
Hata kupewa hizo jazi, umepewa track nini, unapiga tizi yako pale, ni kitu kubwa. Ni kitu kubwa kwa mazoezi kwa
Sasa hebu tuongelee mpaka sasa unafika sehemu ya kuchaguliwa kikosi cha kwenda African Cup of Nations. Kwanza hebu niambie ilikuwa aje na ulikuwa unacheza wapi? Maana nafikiri ulikuwa Sweden wakati huo.
Yeah, nilikuwa Sweden. Na nilikuwa tu wakati Australia ilipovunjika, na nilikuwa tayari nishapata mwanya wa kwenda Sweden, na kuna mzungu mmoja wakati huo alikuwa mzungu wa Thika Mediska. Kuna mzungu mmoja alikuwa anaitwa Wiseman, nakumbuka yule jamaa. Yeye tu ndiye alikuwa agent wa wakati huo Kenya. Hata kama kuna ukiangalia FIFA, unajua maagent wengi wanakuwa wengine wajakuwa accredit na FIFA, lakini ule Wiseman wakati huo Kenya alikuwa pekee.
The one and only. Accredited.
Na ndiye alinipa ile nafasi ya kwenda nini Sweden. Sasa nikasema kila mtu ana bahati yake. Unakuta unacheza timu tofauti, lakini unakuta mtu ambaye anakupeleka hata si mtu ambaye ungetarajia, utarajia.
Unatarajia.
Kwa hivyo yeye ndiye alipeleka Sweden. Na nakumbuka wakati huo tukiwa kwenye ile kampeni ya kuqualify kwenda AFCON ya Tunisia, tulikuwa na coach Ghost. Kwa hivyo Ghost alikuwa anatuelewa na anaelewa wachezaji wenyewe kwa vile alikuwa ni mwenyeji. Sasa tayari alikuwa anatujua jua kulingana na performance yetu kwenye timu tofauti tofauti, na alistick na sisi kwa muda mrefu. Unajua Ghost alistick na timu yake muda mrefu. Ni timu hakuwa anabadilisha badilisha.
Qualification hebu nieleze ilikuwaje ndio mqualify mwenyewe.
Yeah. Group yetu nakumbuka kati ilikuwa na Mauritania, ilikuwa na Togo, ilikuwa na Cape Verde, ilikuwa na sisi. Kwa hivyo kwenye naweza sema kwenye safari ya qualification ilifika mahali ikakuwa tricky, kwa sababu kuna wakati ilikuwa kama mechi ya nyumbani ambayo tulicheza na Cape Verde ilikuwa ndio yenye kuamua. Unakuta point imetoshana, tulikuwa tumetoshana na Cape Verde nakumbuka, na Togo pia ilikuwa tuko pia pamoja. Kwa hivyo ilifikia game ya mwisho ambayo nasema ilikuwa yenye kuamua tukicheza na Cape Verde hapa nyumbani, ile bao Dennis akipiga bao ingine matata sana. Hiyo ndio game ambayo ilitupeleka. Lakini kwenye competition ilikuwa nzuri kwa sababu kulikuwa na safari nzuri, tulikuwa Cape Verde tukawafunga kwao, na tumekuwa Togo tuliwafunga hapa, na still tuliwafunga kule kwao wakatushinda. Na Mauritania tulikuwa kule kwao walitufunga, lakini hapa tuliwashinda. Kwa hivyo nasema ni competition ilikuwa tight kati ya Togo na Cape Verde na sisi.
Vile ulifika Tunisia, maisha vipi? Unajua sisi wa Kenya umezoea ugali. Kule wanakula nini?
Yeah, nasema Tunisia kwa ile group yetu ambayo tulifika Tunisia, kwanza kuqualify tu si kwetu tulifeel ni poa, ni achievement nzuri kwetu kama timu na wachezaji ambao tulikuwa wakati hiyo. Kwa hivyo tulikuwa na morale ama na motivation tosha ya twende tufanye vizuri, kwa sababu unaona rekodi yetu mbali na hiyo 2004 kuelekea tu pale nyuma ukiangalia haikuwa nzuri. Kwa hivyo tulienda tuko tukiambiwa bao Ama goli pekee ambayo ishafungwa na Kenya ni penalty ambayo ilifungwa na Weche. Hiyo ndio kitu kwa nakumbushwa saa yote T9 Weche alifunga penalty, tulikuwa tunakumbushwa saa yote na makocha wetu.
92.
Kwa hivyo tuende hata tuwe na rekodi nzuri. Tuende hata tujaribu na sisi tufunge bao ambayo tunasema tulikuwa tunacheza tukaibuild tukafunga bao. Kwa hivyo tulikuwa na vitu kadhaa ya kufunga bao nzuri ambayo tunasema si penalty, turekebishe rekodi ya kusema bao ambayo siku zote timu imeenda kwa imefunga ni penalty. Na pia tulikuwa na rekodi ya kusema at least tuende perform nzuri, ikiwezekana pia tuingie round ya pili. Kwa hivyo tulikuwa na matarget zetu at least za kusonga round ya pili na pia kufunga bao ambayo itasemekana imefuta ile rekodi ambayo ya kusema siku zote tulikuwa tumeenda pale tumefunga bao ya penalty.
Mlipoteza ndio mechi mbili lakini mkapata Burkina Faso.
Yeah, tulipoteza mechi mbili. Naweza sema tu saa zingine ile stage ni yote yote ni nafasi, ni nafasi. Na nafasi zilikuwepo, msipozitumia mnaumizwa. Naweza sema timu ziliweza kutuumiza kwa sababu ya ile experience ambayo labda hatukuwa nayo, kwa vile wengi wetu tulikuwa wachanga bado wakati huo, lakini tuliweza kulearn, tukasema wacha tukufe na hii timu yetu ambayo ni ya mwisho ambayo ilikuwa kwenye group stages ilikuwa ni Burkina Faso. Kwa hivyo tulijenga nao jina, tukasema na sisi tusitoke bure, acha tukufe nao.
Ulifunga bao. How does it feel kufunga bao AFCON?
Yeah, kufunga bao AFCON especially kwangu mimi nilifeel poa kwa sababu wakati hiyo tulikuwa na mastaa wa kisasa pia. Tulikuwa upande huo nilikutana nikaona wakina Eto, wakina Okocha, wakina Kanu, wakina Mboma, Waarabu wakina Aboutrika, wakina nani. Kwa sababu timu zilikuwa zimejibamba, wakina Diouf, wakina huyu jamaa, kuna jamaa mmoja hapa anaitwa nani huyu, kuna huyu wa, kuna Geita pia, ule Geita alikuwa wa Mali, Kanouté.
Freddy Kanouté.
Kwa hivyo timu zilikuwa zimejipanga sasa. Na mimi nasema kufunga bao, nilifunga bao mimi kwangu nilifurahi kwa sababu dakika ya mwisho hata Ghost akiniambia, "Bari ile bao yako inaona imevotiwa among top 5 goals za tournament." Kwa hivyo nikasema ala, kumbe nimepelekana wakina Okocha kisasa. Nasema ilinifurahisha na ni kama striker siku zote ukifunga bao inakupa morale wa mechi yote ile ambayo itafuata tena hapo hivyo.
What was the highest moments zako African Cup of Nations? Ni nini yani ilifanyika pale moment ile yani mpaka wewe mwenyewe ukasema Mungu nimefika leo?
Yeah, highest point kwenye especially AFCON mi yangu huo mara mbili. Na zimekuwa moments nyingi tu, lakini nasema ni kuna hii tukiwa bado na qualify ya kwanza, moment ya kwanza tulienda kule Cape Verde. Ilikuwa game yetu ya away na siku zote unajua Kenya tuna marekodi zetu zile mbaya mbaya zetu zenye watu hukumbuka kuliko rekodi nzuri nzuri. Kwa hivyo tuliambiwa Kenya ishindangi away siku zote. Sasa tukienda kule tulisema ai, tujaribu bana tushinde away, si pia tuwe na rekodi nzuri. Kwa hivyo ile kwenda Cape Verde na tukaweza kuwashinda kwenye qualification kule kwao, ni kitu ambayo ilituma nikasema pia ni kama moment yangu ya kufurahia, kwa sababu siku zote mara zote wale wenzetu wamecheza walikuwa hawajashinda kwenye qualification zote za AFCON away timu ya Kenya. Kwa hivyo tuliweza tushinda away na sisi nilifunga wakati kule Cape Verde. Hiyo ni moment yangu nilifeel kubwa kwa sababu ni part ya history ya timu ambayo ishinda away. Na moment ya pili ambayo nasema ni poa pia ni hiyo ya kwenye tournament proper kule AFCON. Tukicheza nikiweza funga hiyo bao yangu ya Burkina Faso, nakumbuka tuliingizwa hatuko mimi sasa na ule na rafiki yangu anaitwa Yombe Apache, hatukuwa tumecheza game yote. Alafu kitu ya ajabu alikuwa ni roommate. Sasa tukiwa roommate, tukiwa kwa room, tunanungunika nungunika, hii bwana kocha tuoni tu, tunasema ile hii wazao benchi tunasosi tunalala, lakini sasa Apache anasema, tutapata, tukipata chance, unajua Apache ni mtu funny, tukipata tutapata chance, anapenda habari tutapata hii game ya mwisho. Nakumbuka hata nikale kwanza kunyoa upara siko najoaga, lakini hiyo game ilikuwa mara kwanza kunyoa. Okay, kama unaweza ona video wakati hiyo nilinyoa upara, yeye akanyoa upara. Sasa tunaonyesha tumekasirika. Ile kwa room unajipa tumekasirika, lakini kukasirika yetu tunasema tukipata hii chance, lazima kocha ajue kumbe alikuwa na watu nje. Sasa tulipewa dakika za mwisho mwisho, nakumbuka tuliingia dakika hata si nyingi. Lakini tuliweza fanya mambo. Nakumbuka Pacha akiokoa pia hiyo game tukishinda, alicheza vizuri sana kwenye defense na mimi nikafunga na tukatoka na ushindi kwenye tournament. Pia tulikuwa tujai shinda kwenye tournament ya AFCON proper, tujai shinda. Sasa kushinda pia ilikuwa moment yangu kubwa ambayo pia team imeshinda mara ya kwanza kwenye AFCON.
Na pia kwa njia moja ama nyingine nimechangia pia kwa ushindi yetu. Pia ilikuwa highest moment yangu pia kwenye AFCON.
What about your lowest moment? Ni nini yani ambao unaweza sema AFCON ilikudisappoint ama ilikupeleka morale chini as a player?
Kitu tu ile ambayo naweza sema ili kwenye AFCON moment ambayo ili disappoint ni kushindwa na timu ambazo tulifeel tunaweza shinda. Kwa sababu tukiwa kwenye mazoezi, ukiwa mnafanya mna prepare, unakuta wakati kama ile mimi mshukuru sana mtu kama Ghost. Ukiona wakati kama alikuwa anauelewa, wakati huo nikiwa mimi nikikumbuka alikuwa anaelewa hizo timu vizuri. Unakuta mme prepare kila kitu, mmeongea tactics, na ni gani mtatumia, strategies gani mta apply, kila kitu. Unaona mna feel hii game ni yetu. Lakini mkienda kwa uwanja mambo yanakuwa tofauti, tunashinda. Kwa hivyo ni wakati huo kama mchezaji una feel inakusukuma chini sana, unashindwa nini haufanyi ama mfanyi right kuweza kushinda game, kwa sababu tulifeel kila kitu na support yetu tulikuwa tunapata, lakini hatukuweza endelea zaidi ya pale ambapo tulifikia. Kwa hivyo ilikuwa lowest moment pia mimi kama mchezaji.
You're the only player ambaye hapa Kenya ashaimaliza top scorer mara 4
Yeah, ni
kwa KPL.
KPL. By the way, ni kitu unajua hii vitu nayo hazikuji bure.
One and only.
Saa zingine ukisoma hata watu wengine wanasema kitu lazima uiwakie. Na mimi hata kama sijaingia kwenye KPL, kuna wakati tu ni vitu ambazo zinakuwa rahisi kwa macho ya wengi, lakini kwa wachezaji zinachangia. Na mimi na feel pia nisha inspire watu wengine. Unaona ukiwa umekaa, nakumbuka kabla sijaingia kwenye ligi, kucheza kwenye ligi, nakumbuka kuna rafiki yangu Boni Ambani na Fred walikuwa, nakumbuka walikuwa wanacheza FC. Nakumbuka wakati fulani mimi nikiwa bado Gilgil hata sijaingia Osera, nimeona wamepigwa picha na wakiwa wawili, na nakumbuka sijui ni Fred alikuwa top scorer. Yo, na that 98 wakiwa wameshinda ligi mara ya mwisho FC kushinda ligi. Sasa wakiwa kwenye wamepigwa picha wakiwa wameinua na story nzuri wameandikiwa pale, akasema ai, hata mimi siwezi kuwa top scorer wa hii ligi, unaona? Hata sina timu ya kwenda KPL. Hiyo wakati tunacheza hizo maligi za chini. Lakini unaona kitu iliniinspire sana, feel saa zingine ukishaona kitu ambao una feel na ikakuingia ni kuiwakia. Kwa sababu mimi tangu nione hao majamaa wangu, mafriend wangu wamenini, nikasema hapana, wacha pia ning'ang'ane nipate team ya kupanda, nikipata KPL mambo yangu ya kwanza ni kuwa top scorer.
Kwa sasa ushastaafu, wewe ni coach.
Yeah.
So far unaweza tuelezaje coaching career yako na una coach timu gani kwa sasa na so far mnajiandaje?
Yeah, kwa saizi nasema niko upande mwingine sasa. Wakati ilikuwa tunapewa masharti, lakini saizi sisi tunapeana masharti kwenye vijana. Kwa hivyo ni kazi, niko kwenye kazi ya kocha. Mimi nasema ni kazi ambayo iko challenging kiasi. Kwa sababu kocha watu wengine wanaona ni rahisi lakini si rahisi. Kumbe tafadhali ukiwa mchezaji wewe ukishamaliza mazoezi umemaliza, wewe una race ukijua, lakini kocha mazoezi yakiisha ndio inaanza sasa kwako. Unaanza kufikiria mbinu gani kesho tena mtatumia ili mjiandae vizuri na mechi ambayo iko mbele yenu. Kwa hivyo ni coaching ni kazi challenging, lakini still ni kazi nzuri kama uko committed kuifanya, kwa sababu ni kazi ambayo inataka planning nyingi. Ukishajipanga, ukielewa wachezaji wako, kitu ya maana ni kwa kama timu mkiwa mnalenga kitu moja, na hiyo ndio kitu mimi kama coach najaribu kuiwakia. Na so far na feel kama naendelea vizuri kwa vile niko kwenye timu ya Equity na tunang'ang'ania tupande tuweze tuone kama tunaweza panda NSL, na tuna feel tuna hiyo potential. So far mazoezi yanaendelea vizuri, tunajiandaa vizuri na ligi ikianza najua tutakuwa tayari, tuone kama tutafikia lengo letu la kupanda NSL.
Kauli yako ya mwisho tukimalizia makala haya, labda ungependaje kuelezea kijana fulani huko Gilgil ambaye pia aliambiwa hapa kulikuwa na jamaa alitoka na alienda AFCON. Pia wewe tungependa uende AFCON.
Yeah. Mimi ni kitu, hiyo ni kitu moja pia umesema poa. Nasema Gilgil inaweza akilisha tu, inaweza akilisha Namanga, inaweza akilisha Turkana, inaweza akilisha Marsabit, inaweza akilisha Lamu. Popote pale uko ukiwa ni kijana ambao una feel wewe una talent ya kucheza, weka bidii. Huwezi jua nani anakutazama ama ni nani anatarajia usonge nani anatarajia kuchukua, kwa sababu mimi kusema
Huyo wazimu pia mlicheza naye Webo.
Webo tumekuwa naye Rwanda. Hizo timu zake tumecheza naye Rwanda ule Rayon Sports. Sasa ni kwa hapa tu motisha, usione kama uonekani. Mimi nilikuwa town ndogo ambayo sikujua naweza tokea, na hata labda niwe siku moja nichezee timu ya taifa ama niwe top scorer wenye ligi.
Ama nijulikana mtu yote ule kama ni mchezaji, nilikuwa mchezaji labda mzuri. Kwa hivyo weka bidii popote pale huko. Kenya ni nchi ndogo kwa macho ya wale ambao wanaangalia mpira. Weka bidii tu mahali huko na utaona siku yako itafika.
Asante sana.
Shukran, shukran Shadi. Na pia pongezini kwa kipindi bwana. Hii kipindi ni kazi poa mnafanya na feel ni platform nzuri ya waliovuma kuonekana na mafani wao popote walipo Kenya.
Asante sana.
Sasa.
Iko sawa wewe.